Tukirudia Waebrania 11 sura ya kwanza. Lakini habari ya hofu, hofu maana yake nini na ujasiri maana yake nini? Basi nitasema haraka kidogo. Ushindi ni kufanikiwa. Ushindi maana yake ni kufanikiwa au kufikia malengo. Tunakuwa na malengo fulani, kwa hiyo tunapambana kuyafikia hayo malengo. Tukifanikiwa kuyafikia hayo malengo, maana yake sisi ni washindi. Hiyo ni tafsiri mojawapo ya neno ushindi, kwamba tunapambana kufikia malengo ama ni tunafanikiwa katika malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tuliookoka, malengo yetu ni nini? Je, tunapambana kufanikisha hayo malengo ama je tunayafikia hayo malengo ama tunafanyaje kuyafikia hayo malengo? Kwa hiyo jambo la kwanza la kulifahamu vizuri ni ushindi. Maana yake nini? Kufanikiwa au kufikia malengo. Hiyo ndio maana ya ushindi. La pili ni imani. Wote tunafahamu hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Niende kwenye jambo la tatu, hofu. Hofu. Katika Marko 4:37 mpaka 40, Yesu anawauliza wanafunzi wake, mbona mnakuwa waoga? Maanake kuna hofu ndani yake. Yesu aliona hofu ndani ya wale wanafunzi. Sasa hofu ni nini? Kunaweza kuwa na maana nyingi za hofu, lakini tunaweza tukaielezea kama ni hali ya uoga, utisho au mashaka juu ya kitu, hali au mtu. Ni hali ya uoga, utisho au mashaka juu ya kitu, hali au mtu. Hiyo ndio maana ya hofu. Lakini ujasiri ni kinyume, ni kama kinyume cha hofu. Ujasiri ni hali ya kuchagua ama hali ya kuwa tayari kukabiliana na kitisho, hofu, maumivu au hatari inayoweza kumpata mtu huku akiamini atashinda, kwamba mbele kuna jambo moja pengine ni la hatari ama pengine ni la kuumiza au pengine ni la kuogofya, lakini mtu mmoja anasema sitaogopa, nitapambana hivyo hivyo, niko tayari, na anaamini kwamba atashinda. Huo unaitwa ujasiri. Kwa hiyo ushindi, imani, hofu na ujasiri, kwa pamoja maneno haya manne yatatusaidia kuelewa kichwa cha somo kwamba ushindi wetu umefungwa katika imani na ujasiri. Sasa nitakwenda katika aina za hofu. Aina za hofu. Naomba tusome Mathayo 10:28. Mathayo sura ya 10 mstari wa 28. Tunaweza tukatumia maandiko haya kupata aina za hofu, na kwa mujibu wa maandiko haya ni kama kuna aina kuu mbili za hofu. Naomba aliyefika anaweza kusoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 28.
Wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pia katika injili hii tukapata aina kuu mbili za hofu. Ya kwanza ni hofu ya Mungu, hofu ya Mungu. Lakini ya pili ni hofu ya mtu au kitu ama hali au mazingira. Kwa hiyo kuna hofu ya Mungu na hofu ya mtu, kitu, hali au mazingira. Ziko aina hizo mbili za hofu. Sasa Yesu alipowaambia wanafunzi akiwa pale wakati wanasafiri kwamba mbona mmekuwa waoga, maanake alikuwa anazungumzia hofu ipi katika hizi mbili? Ya kwanza ambayo ni hofu ya Mungu ni ile hali ambapo mtu anaweka heshima na anatii amri za Mungu ili kuokoa roho yake. Mtu mmoja anaweka heshima na kutii amri za Mungu, lengo ni kuokoa roho yake, kuiokoa roho yake. Hii inaitwa hofu ya Mungu. Lakini kuna hofu ya mtu, hiyo inakuwa ni mashaka ya uharibifu wa mwili wa mtu kutokana na mazingira. Yaani mtu anaogopa jambo moja katika mazingira kwamba mwili wake utaharibika. Sasa Yesu anawauliza wanafunzi, mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Alikuwa anamaanisha hofu ipi Yesu aliiona kwa wanafunzi wake? Bila shaka ni ile hofu ya pili, Ya mazingira. Yesu aliiona hofu ya mazingira, aliona wanafunzi wakitetemeka, walikuwa na hofu kubwa sana kutokana na mazingira ya bahari jinsi ilivyochafuka. Kwa hiyo Mungu anakataa hofu ya jinsi hiyo. Hatutakiwi kuwa na hofu ya mazingira, lakini hofu ya Mungu ni muhimu sana, kwamba tunataka kufanya jambo fulani, lakini Roho Mtakatifu anakuambia jambo hili usilifanye, na wewe unaogopa kwamba nikilifanya nitaharibikiwa, nikilifanya nitaharibu imani yangu, nikilifanya nitaharibu roho yangu, nikilifanya nitaharibu mahusiano yangu na Mungu. Kwa hiyo unapoogopa kuharibu mahusiano yako na Mungu, unakuwa na hofu, lakini hofu ile ni hofu ya Mungu, na hii ni hofu ya msingi sana, kwamba tunatakiwa kuwa na hofu ya jinsi hiyo. Lakini hofu ya pili, hofu juu ya mtu au kitu au mazingira, ni hofu ambayo Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi kwamba hamtakiwi kuwa na hofu ya jinsi hiyo. Basi kama tunavyofahamu, maisha ya wokovu yana mitihani mbalimbali. Maisha ya wokovu yana mitihani mbalimbali, ambayo mitihani hii kwa lugha moja ama nyingine ni majaribu. Ni majaribu ambayo yanaleta hofu katika maisha. Ni majaribu ambayo yanaleta hofu kwamba tunapoishi, tunapozidi kumtumikia Mungu, tunapozidi kujifunza njia za Kristo, basi tunaweza kukutana na mitihani ya aina mbalimbali. Inaweza kuwa midogo, pengine ya saizi ya kati, mingine ni mikubwa zaidi, lakini yote kwa yote inatufanya wakati mwingine tuwe na hofu, inatufanya tuwe na hofu. Sasa tunaweza tukataja kwa mfano ni mambo gani ambayo mwanadamu akikutana nayo, ama ni mitihani ipi ambayo kwa kawaida huwa ni mikubwa sana mwanadamu akikutana nayo anaweza kupata hofu sana na pengine hata akamwacha Mungu. Mimi nitataja baadhi, alafu nitawapa nafasi kwa ajili ya kuongezea. Jambo la kwanza, watu wengi yumkini hata sisi tunaogopa kifo. Kifo ni moja kati ya mtihani mkubwa sana kwa mwanadamu. Mwanadamu utaongea naye, utazungumza naye, lakini unapo labda baba huwa ana swali moja anatuuliza, nilipo hata pia katika vipeperushi, kwamba je, unaongea na mtu afu unamuuliza, je, ukifa leo utakwenda wapi? Yaani ukitaja tu neno ukifa, yaani mtu hata kama alikuwa hakusikilizi vizuri anashtuka kidogo, anaanza kujiuliza maswali mengi, mtu anataka nife. Tena mwingine anaweza kuwa mkali kweli. Kwa sababu nini? Kifo kinaleta hofu. Lakini jaribu linawezaje likatokea kwa habari ya kifo? Inawezekana pengine ikatokea mmoja katika wapendwa wako akafariki. Anaweza kuwa ni ndugu, jamaa ama rafiki, pengine ndani ya familia ama nje. Kwa hiyo inapotokea jambo hili, unaweza kuwa na ukajiuliza maswali mengi, labda kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini isingekuwa hivi? Kwa nini imekuwa vile? Lakini moja kati ya mtihani mkubwa sana kwa wanadamu wengi ni kifo, hofu ya kifo. Ama unapotokea msiba, hata kwa kawaida watu wanasema msiba hauzoeleki, kwamba ukitokea leo, baada ya siku chache ukitokea tena, inakuwa ni masikitiko na nini na nini, na ni jambo ambalo linaendelea kuwa katika kumbukumbu ya mwanadamu kwa muda mrefu, na kumekuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu kuhusu kifo. Yapo maandiko mengi yanayoeleza namna gani tunaweza kupata ushindi kwa habari ya kifo. Yesu mwenyewe alishinda kifo, alishinda mauti pale msalabani, tunafahamu. Lakini naomba tusome Luka Mtakatifu 12 sura ya 12 mstari wa 15 mpaka 21. Luka
Akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, Mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Mstari wa 21. Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kueleza pia habari ya kama alivyosema andiko, habari ya choyo, habari ya uchumi, jinsi gani ambavyo tunaweza tukapenda fedha kuliko Mungu ama mali kuliko Mungu. Lakini naomba niweke msisitizo kwamba nikazie kwenye lile andiko ama neno lile linasema kwamba uhai wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo. Haupo. Mungu anasema haupo. Yaani hakuna namna yoyote unaweza ukalinda uhai wako kwa sababu una fedha ama kwa sababu mimi nina fedha. Hakuna namna yoyote ile unaweza ukalinda uhai wako kwa sababu wewe ni tajiri sana, au kwa sababu unaweza kwenda kutibiwa hospitali moja ya gharama sana, au kwa sababu unaweza pengine hata kwenda mbali zaidi ukatafuta daktari bingwa akakutibia kwa sababu una fedha. Neno la Mungu linasema uhai wa mtu haupo katika wingi wa mali alizonazo. Kwa hiyo kama kifo ni moja kati ya mtihani mkubwa kwa mwanadamu, ni moja kati ya hofu kubwa kwa mwanadamu, basi hatupaswi kuogopa kifo. Kifo hatupaswi kukiogopa kwa sababu hatuna uwezo sisi wenyewe kwa akili zetu, hatuna uwezo wa kuzuia kifo. Hatuwezi kuzuia kifo, na kama hatuwezi, kwa nini tuogope? Lakini yupo ambaye anaweza. Yupo ambaye anaweza kuamua maisha yetu, kama iwe leo ama kesho. Huyo ndio tunapaswa kumwogopa, kama Mathayo 10:28 inavyosema. Kwa hiyo kifo ni moja kati ya jambo ambalo linasumbua watu wengi sana. Mahali pengine maandiko yanasema kuishi kwangu ni Kristo, kufa kwangu ni faida. Kwa hiyo tukiishi ndani ya Kristo hatuwezi kuogopa kifo, kwa sababu tunajua hata tukifa ni faida kwetu. Kwa hiyo hiyo ni namna mojawapo ambayo watu wengi wanaweza kuingia katika mtihani mkubwa wanapowaza kifo, lakini ukiwa ndani ya Kristo hatupaswi kuogopa, kwa sababu tunajua Kristo mwenyewe alishinda mauti, na sisi pia ndani ya Kristo tunaweza kushinda vivyo hivyo. Jambo la pili ni magonjwa. Magonjwa ni mtihani mkubwa sana kwa wanadamu wengi. Magonjwa, watu wanaugua magonjwa aina mbalimbali. Sasa hivi kuna magonjwa mengi, hata mengine hayaeleweki, magonjwa ya ajabu ajabu ambayo inaweza kuwa ni mtihani mkubwa kwa watu, inaweza kuwa ni jaribu kubwa sana miongoni mwa watu, na katika hayo mtu anaweza kuogopa kama hatukusimama vizuri katika imani, kama hatukusimama vizuri katika ujasiri, mtu anaweza kuogopa. Mkristo anaweza kuogopa, yumkini hata mteule anaweza akaogopa akatetemeka. Lakini Yesu anatuambia nini? Tunaweza kusoma Luka sura ya 7:19 mpaka 21. Naomba anayesoma Luka 7:19 mpaka 21.
Akawaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye, au tumzamie mwingine? Mstari wa 20. Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye, au tumtazamie mwingine? Mstari wa 21. Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao, na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Amen. Kwa habari ya magonjwa, kuna neno moja ama kuna mambo mawili makubwa sana yameelezwa katika maandiko haya. Jambo la kwanza, Yohana alikuwa na mashaka kwa habari ya huduma ya Yesu, akatuma watu wakamuulize, Yesu akajibu. Lakini neno la Mungu linasema aliwaponya, Yesu aliwaponya watu magonjwa saa ile ile. Lile neno saa ile ile ni neno kubwa sana. Kwa imani na ujasiri tunaweza kwa njia ya Yesu Kristo tunaweza kumponya mtu saa ile ile, yaani sio kesho, sio wiki ijayo, sio baada ya miezi miwili, sio mwakani, saa ile ile, na neno likatimia sawa sawa na imani, sawa sawa na ujasiri Ambao utakuwa ndani yetu kwa Kristo. Lakini neno lingine linazungumzwa pale kwamba Yesu akawaponya magonjwa yao yote. Magonjwa yote. Neno la Mungu linasema magonjwa yote. Lakini leo hii kwa sababu ya majaribu na mitihani ambayo watu wanapitia, kuna magonjwa watu wakiumwa wanaamini, hii siwezi kupona, hili siwezi kupona, kwa ugonjwa huu mimi siwezi kupona. Tunafikia mahali tunakata tamaa. Yapo magonjwa ambayo yanaonekana kwa mwanadamu kama ni makubwa, pengine labda ni HIV, pengine ni kansa, pengine ni ugonjwa mmoja, labda ni corona, ama ni ugonjwa fulani hivi hata halina jina, labda ni Ebola ama ni kitu gani. Lakini neno la Mungu linasema magonjwa yote yote. Kumbe ndani yake pale kuna imani, kuna ujasiri. Na tusahau kwamba imani inakwenda na nini? Matendo. Imani na matendo. Kwa hiyo hilo ni mojawapo kuhusu magonjwa. Lakini shida nyingine ama mitihani mingine kwa watu ni habari ya uchumi. Tumesoma katika andiko la Luka, lakini vile vile kuna habari ya kukataliwa. Wakati fulani unaweza kukataliwa tu, hakuna sababu yoyote, mtu anakukataa ama unakosa kibali. Kumbe kuna kusudi la Mungu. Sasa tutakwenda kuona faida za majaribu ama faida za mitihani ambayo Wakristo wanaweza kupitia. Hayo mambo yote yana faida gani kwa Mkristo? Faida mojawapo ni kuimarishwa kiroho, kwamba tunapopitia majaribu mbalimbali, maana yake tunaimarishwa kiroho. Tusisahau lile andiko la msingi la Marko 4:37 mpaka 40. Pengine Yesu alitaka kuona wanafunzi wake watafanya nini. Alitaka kuona imani yao, watachukua hatua gani. Lakini hata hatua walizozichukua Yesu akawafundisha. Akawaambia, hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Kwa hiyo aliona kuna shida katika imani yao, aliona kuna shida katika ujasiri wao. Kwa hiyo wakati mwingine mitihani ama majaribu tunayapata kwa sababu Mungu anataka kutuimarisha kiroho. Tulisoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4, tukaona pale kwamba wakati fulani kuna mahali